Yes, nikiwa katika jiji la Ismailia hapa Misri na kuletea ripoti ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa niko barabarani nikiwa natoka kwenye mechi ya kirafiki ambayo imepigwa leo. Haikuwa imetangazwa, lakini kocha Davis Fadlu aliagizia kwamba inatakiwa ipigwe mechi majira ya usiku mara baada ya mazoezi ya asubuhi, ipigwe mechi ya kirafiki kati ya timu ya Simba Sports na klabu ya Al Aqsana ambayo inapatikana hapa Ismailia, na ni timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza hapa Ismailia, katika jiji la Misri, nchi ya Misri, katika jiji la Ismailia, na Simba wameweza kushinda ama kuondoka na magoli 3-0. Inaonyesha ni kiasi gani klabu ya Simba inaendelea kuimarika siku hadi siku, kwa maana ya kile kipigo ambacho wanagawa ama dozi ambayo wanagawa ama ushindi ambao wanakuwa wanaupata kwenye mechi zao za kirafiki ambazo ni maandalizi kuelekea kuanza kwa msimu wa ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC Tanzania bara msimu 2024 msimu wa 2025. Na ikumbuke kwenye mechi hii leo mabao yamefungwa na Dese Mukwala, lakini Joshua Mutale pamoja na Jean Charles Ahoua, na mpaka sasa Jean Charles ameweza kufunga jumla ya mabao 3 ndani ya Simba Sports Club toka amekuwa akiwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Tunachosubiria ni kuona wachezaji hawa ndani ya uzi mpya ambao umetambulishwa siku ya leo kwamba je, wataweza kuonyesha cheche zao ama makali yao. Kama nilivyokuambia, niko barabarani muda huu ndo narudi hotelini ambapo tumefikia kama wanahabari, na huku Ismailia ni kama Dar es Salaam tu, ambapo kama jinsi ambavyo natizama movement ni nyingi, mambo ni hapa na pale, lakini nchi za Kiafrika zina utamaduni wa aina moja, naweza kusema hivyo, ama tamaduni zao zina tofauti kihivyo katika mifumo ya kimaisha. Kwa hiyo tusubiri kuona kama jambo litakuwa jambo ama jambo litafana. Hii klabu ya Simba bado wao wanaendelea kujiimarisha vizuri, kuona kwamba kila kitu ambacho kimepangwa kwa upande wao kinaenda vizuri, na ikumbukwe leo pia wameweza kutambulisha jezi mpya ambazo wanasimba wamezipokea vilivyo, yani mapokezi yamekuwa makubwa na jezi ambazo zimetambulishwa kihistoria katika mbuga ya wanyama ya Mikumi National Park ambapo ndipo zimeenda kuzinduliwa jezi hizi, na wakati wa uzinduzi, kabla ya uzinduzi ilifanyika mechi ya kirafiki kati ya wale wanaokaa mbugani, yani nasema gamers, na wa mashabiki wa Simba kadhaa ambao wanajua kuubonda, yani wanalijua boli. Imepigwa mchezo wa kirafiki pale na mambo kuwa super duper kwa upande wao, na ni kama ilikuwa Simba Day hivi katika maandalizi ya kuelekea Simba Day yao, kwa maana jijini Ismailia umepigwa mechi ya kirafiki, lakini hapa Tanzania imepigwa pia mechi ya kirafiki. Hizi ni ripoti kutoka huku, na kama nilivyokujuza kwamba mechi hizi ambazo mnyama ameendelea kuzicheza zimekuwa ni mechi kwa upande wao mechi za maandalizi kuelekea kuanza kwa msimu wa 2024 25, na ikumbukwe Simba wamefanya rishafo ya kikosi chao Baada ya kuwaachia nyota wengi sana ambao walikuwa miongoni mwa nyota ambao wanaunda kikosi cha kwanza ndani ya Simba Sports Club, wakiwa wana maingizo mengi, ikiwa ni tofauti na jinsi ambavyo wengi walitazamia, ingawa wapo wadau wengi wa soka ambao walikuwa wanatamani kuiona Simba ikifanya mabadiliko ya lazima katika mifumo yao ya kuiendesha klabu, hususan kwenye upande wa sajili ambazo zilikuwa zikifanyika. Tumeona Pa Omar Jobe, Babacar Sarr amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameondoka ndani ya kikosi, lakini vile vile Clatous Chota Chama ambaye amejiunga na wananchi Young Africans. Sasa tusubiri, je, sajili hizi ambazo zimeendelea kufanyika ndani ya kikosi cha Simba zitazaa matunda ambayo yataleta tija kwa upande wa Simba Sports? Ni swala la muda, kwa maana Waswahili wanasema muda ndio rafiki wa kweli. Na vile vile mbali na kile ambacho kimetokea katika jiji la Ismailia na hapa Tanzania, lakini wadau wengi wa soka wanajaribu kugusia vitu kadha wa kadha vinavyohusiana na mambo ya kimpira, na moja kati ya vitu hivyo ni kuhusiana na marekebisho ambayo yameendelea kufanyika kwa upande wa kikosi cha Simba Sports. Wengi wana imani pengine Simba wanaweza karudi na makali yao kama jinsi ambavyo walifanya hivyo miaka mitatu nyuma, ambapo walichukua misimu minne back to back, wakati ule ambao Mo Dewji aliamua kuwekeza nguvu nyingi na pesa nyingi ndani ya Simba Sports, lakini baada ya hapo mambo yakaenda ndivyo sivyo. Lakini tusubiri kwa maana amerejea tena kwenye nafasi yake kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports, ambapo mwanzo alimwachia Salim Abdallah Try Again, ama wanasema Salim Abdallah Muhene maarufu kama Try Again. Kwa hiyo Simba wanatarajia kurudi kwenye makali yao kama jinsi ambavyo walikuwa wamezoeleka katika michezo ya klabu bingwa, na sasa hivi mnyama Simba Sports Club anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo msimu ulioisha, msimu juzi, watani zao Young Africans walishiriki kombe hilo na kucheza na kufika hatua ya fainali ambapo walitolewa na USM Alger kutoka pale Algeria, ambapo waliondoka kwa kufungwa kwa kanuni. Wao walisema hivyo kwamba waliondolewa kwa kanuni. Na baada ya msimu juzi, msimu jana wakacheza hatua ya robo finali barani Afrika. Kwa hiyo ni muda wa Simba Sports kutoa majibu ya kinifu juu ya maswali magumu ambayo watani zao Young Africans wanawauliza kwamba je, kuna uwezekano wowote wa wao kuishia katika nafasi za juu kama jinsi ambavyo watani zao Young Africans walifanya katika michuano hiyo ya shirikisho. Na ikumbukwe si mara ya kwanza kwa Simba Sports kucheza michuano hiyo ya shirikisho. Walifanya hivyo miaka ya nyuma, wakaja kuweka utawala mkubwa na kuvuna alama nyingi katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni swala la kusubiri tu kuona kwamba je, mipango, mikakati ambayo Simba Sports wamejiwekea wao wenyewe wanakwenda kuikamilisha ama wanakwenda kuitimiza kama jinsi ambavyo wamepanga. Tusubiri, ni swala la muda tu kuona kwamba inawezekana ama haiwezekani. Muda ndio rafiki wa kweli. Kama nilivyokuambia, tuko katika jiji la Ismailia. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yanakwendaje. Acha sisi tuko.